Lengo la tatu, ili tuwe na mtazamo sahihi kuhusiana na fedha. Na huo mtazamo sahihi ni upi? Sawa sawa na maandiko. Maanake tukiwaza pesa, mawazo yetu kuhusiana na pesa yawe yanajialign na mawazo ya Mungu kuhusiana na pesa, yawe yanajialign na kile ambacho Mungu anakisema kwenye maandiko. Tukiwaza mafanikio, tuwaze kwenye mtazamo sahihi, tuwaze kwa namna ambavyo Mungu anawaza mafanikio. Kwa nini yetu ifanane na kwa nini ya Mungu. Amen. Na unajua watu wengi hawana mtazamo sahihi kuhusiana na fedha. Amesema mtumishi wa Mungu, watu wengi hawaiconnect pesa kwa mtazamo sahihi. Wengi wanaiconnect pesa kwa mtazamo usio sahihi. Ndio maana kuna wengi wanaunganisha fedha na uovu. Mwenye hela wanaanza kumfikiria kwamba atakuwa hayuko sawa asilimia 100, kwa sababu haiwezekani uwe sawa 100% alafu uwe na hela. Kuna mtazamo usio sahihi ambao umejengeka. Kwa lengo la somo hili ni tuwe na mtazamo sahihi ambao huo mtazamo ni sawa na maandiko kuhusiana na fedha. Amen.